Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ya uongo na ya uzushi ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mtu ambaye amefahamika kwa jina la Robert Mushi au maarufu kama Babu G, ambaye picha yake pia imeambatanishwa kwenye taarifa hizo kuwa alipotea tarehe 11 mwezi huu Aprili mwaka 2024 na baadaye akagundulika katika chumba cha maiti ya hospitali ya Kilwa Road, hospitali ambayo ni ya jeshi la polisi. Ukweli ni kuwa tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu wa 2024 majira ya saa 10 alfajiri, askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani alipata taarifa kuwa eneo la taa za kuongezea magari zilizopo Buguruni, Ilala, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume aliyekuwa akivuka barabara eneo hilo ambalo linajulikana kama eneo la Kimboka, akivuka kwenda eneo linaitwa Chama, aligongwa na gari ambalo halikusimama, yani hit and run, na mtu huyo akapata majeraha makubwa kichwani, kifuani na eneo la chini la mgongo na kisigino cha mguu wa kulia. Eneo hilo lina watu wengi ambao wanakesha kwa biashara ndogo ndogo mbalimbali, walishuhudia tukio hilo. Askari polisi huyo wa usalama barabarani akawajulisha askari wenzake, wakashirikiana kwa pamoja, wakamchukua mtu huyo aliyepata ajali mbaya mpaka hospitali ya Amana, na baadaye ikabainika pale hospitalini Amana kwamba tayari alikuwa amepoteza maisha. Hospitali ya Amana ambayo inacho chumba cha kuhifadhi maiti kama zilivyo hospitali zingine za Muhimbili, ilikuwa haina nafasi ya kuhifadhi maiti hiyo ya mtu aliyepata ajali kwa jina ambalo baadaye lilitambulika kama nilivyolitaja. Maiti hiyo ilichukuliwa na kupelekwa kuhifadhiwa kwenye hospitali ya polisi iliyo eneo ya barabara ya Kilwa pale Kilwa Road Polisi. Hospitali ile inatoa huduma kwa askari polisi, lakini pia kwa raia, kwa sababu ni hospitali ya serikali kama zilivyo hospitali zingine za jeshi. Baadaye tarehe 21, kwa sababu mtu huyo alikuwa hana kitambulisho wala simu na utambulisho mwingine ulikuwa ni mgumu, ndugu zake walimtafuta maeneo tofauti tofauti, na baadaye tarehe 21 Aprili ndugu wa marehemu walipatikana na baadaye wakautambua mwili wa marehemu huyo ambaye alipata ajali kwenye eneo hilo. Ndugu zake, kwa mazingira na maelezo na huduma zilizofanywa na polisi, hawana mashaka na kifo hicho kwa sababu wameiona maiti, lakini pia wamefuatilia mtiririko wa jinsi mtu huyo alivyopata ajali na baadaye kufikishwa kwenye hospitali hiyo ya polisi ya Kilwa kwa hifadhi. Ukifuatilia kwa kina taarifa mbalimbali ambazo zimezagazwa kwenye mitandao ya kijamii, Taarifa hizo zimetengenezwa na kujengwa kwa makusudi na baadhi ya watu ambao baadaye walitambulika kwa utambulisho kuwa ni mtu anayejiitwa Malisa GJ, lakini pia mtu ambaye anajiita Boniface Jacob, ambao kwenye posti zao walionyesha nia ya wazi ya kutengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi, na kitendo ambacho kimefanywa na watu hawa, yani Malisa GJ pamoja na Boniface Jacob, ni makosa kisheria na hakiwezi kuvumiliwa. Ni lazima jeshi la polisi lichukue hatua za kisheria dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kuwahoji na ikiwezekana, kulingana na ushahidi utakaokusanywa, kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. Posti zilizotumwa na watu hawa kwamba jeshi la polisi lilimkamata mtu niliyomtaja, likampiga, likamjeruhi, likamfanyia vitendo vya udhalilishaji na baadaye kumpotezea maisha, ni maneno na taarifa zilizokuwa na malengo ya kujenga chuki kwa jeshi la polisi na serikali dhidi ya wananchi, taarifa za uongo, taarifa za uzushi, na jeshi haliwezi kuvumilia mtu akiamka asubuhi akatengeneza uzushi, akatengeneza taarifa za uongo zenye lengo la kujenga taharuki, na hatua za kisheria zichukuliwe. Ukweli wa taarifa ya kifo na picha zilizowekwa mtandaoni kuhusu mtu huyo ni kama nilivyozieleza, na ndugu ambao wako karibu na marehemu ambao wamefuatilia kwa karibu sana wanafahamu ukweli huu. Jeshi la polisi linatoa tahadhari na kutoa onyo kwa watu ambao hawana taarifa za uhakika wasijitokeze na kuzizagaza na kuziongezea taarifa zingine zenye malengo ya kujenga chuki na taharuki. Kufanya hivyo ni makosa na hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kufanya mahojiano ya kina ya mwisho na kufikisha kwenye mtiririko wa masuala ya kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani.
Kabidi sasa sisi turudi tena tuende Amana. Tumefika Amana kufuatilia, tukaonyeshwa, tukaenda mpaka mochwari kuonyeshwa miili, tukaambiwa, tukaona hakuna. Akili yetu sasa ikabidi sasa sisi tujiambie turudi tena eneo lile la tukio ambalo tuliambiwa kuna tukio lili, kuna mwili ulikutwa pale. Kuonana na wale watu ambao wanaishi mazingira yale, kuna watu ambao wanachota mchanga kule na nini, tukaenda kuzungumza nao vizuri. Wao katika mahojiano wakatuambia bana, mara nyingi sana doria za hapa wanaofanya ni kituo cha Tabata area ile. Kwa hiyo tukitaka kupata ukweli zaidi tuende kituo cha Tabata. Kwa hiyo sisi tukafunga safari mpaka Tabata. Tulipofika Tabata tukakuta kweli taarifa za mwili kuchukuliwa pale ni askari kutokea Tabata. Ila wao wakatuambia kwamba huu mwili umepostiwa kwenda hospitali ya Barak ambayo ilikuwa Kilwa Road. Wanasema ni hospitali ya kipolisi. Basi tukawa tuna namna, tukabidi tufunge safari mpaka Kilwa Road. Tumefika pale, tumepokelewa vizuri, tukaulizwa maswali, tukajibu, taratibu zikafuatwa, tukaingia mochwari kwenda kutambua miili. Kuja kuonyeshwa ule mwili ambao ndio uliokotwa kule, tukakuta sio, lakini kwa vile tushatafuta sana tujiridhishe na miili mingine. Kwa hiyo tukawa tunafungua jokofu moja baada ya jingine, ndio hatimaye kumkuta ndugu yetu mwili wake upo pale. Tulimtambua kwa sababu ni mtu ambaye tunamjua. Tulimtambua kwa alivutwa tu. Kwa hiyo nilivyoona kichwa, eneo la paji la uso, niliweza kumtambua huyu ni ndugu yangu.
Kwa pale nilitoa taarifa, nikaeleza huyu ndo ndugu yetu, tukapewa taratibu za pale namna gani tutafanye ili kuupata mwili wa marehemu. Nadhani mpaka tulipofikia tumefikia sehemu ambayo sio mbaya, ila tumeshtuka jana kuona taarifa za kimtandao zimepostiwa na kwenye kurasa za Jacobo, na mimi kwa mimi hapa niliona kwa Jacobo, hiyo Melissa mimi sija, lakini kwa Jacobo niliona, nikaona hii haijakaa vizuri, kuna sababu ya kujua nini kinaendelea kwenye hili sakata. Sasa kwa kujiridhisha sisi kama wanafamilia tumefuatilia mwanzo hadi mwisho, tumeenda trafiki pale, kuta traffic case ipo pale, tukaelezewa tukio lilivyotokea na mida na askari ambaye alienda kuokota ule mwili, tuliwasiliana naye akatupa taratibu, tumezifuata. Sasa hichi kilichojitokeza mbele yetu naona kama kinachafua jeshi la polisi kati yetu baina yetu sisi familia na jeshi la polisi. Inaonekana kama sisi ndio tumeripoti hizo ripoti kupitia mitandaoni. Haijakaa hivyo. Sisi hatuhusiki na aina yoyote ya taarifa ambayo iko kwenye mtandao kuhusiana na Jacobo ama ndugu anaitwa Melissa. Sisi tunachoomba kulingana na hatua tuliofikia, tuelekee kisheria, tupate mwili wa ndugu yetu, tuende kuhifadhi sehemu husika. Yule ni ndugu yetu ambaye kwa sababu mara wote tunaishi katika mazingira ya kibiashara pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao tunaonana kila baada ya masaa matano, matatu kabla hatujaenda nyumbani tunaonana, kwa sababu area ya kazi ni moja, area Kariakoo. Yeye alikuwa ni area ya mambo ya simu, storage za simu. Kwa hiyo yeye kwa ukanda wake kipindi cha sikukuu alikuja, kwa sababu yeye anatengeneza simu. Kwa hiyo alikuja akafanya kazi yake mpaka mida ya saa 10 jioni, ndio nadhani ilikuwa ni sikukuu, akaona ndio muda wa sasa yeye kutoka. Alikuwa ameenda kwenda kujipatia chakula cha mchana na ndugu zake, kwa taarifa tulizokuwa tumepewa. Baadaye kujumuika na wenzie kupata zile kusherehekea yani sikukuu. Kwa taarifa tulizonazo kwamba alitoka Kariakoo mida ya saa 6 usiku, ila sasa kujua kwamba aliambatana na nani bado kwetu ni kitendawili, mpaka hapo tulipopata taarifa kwamba ameokotwa wapi, pale namba kwa ajali pale nani Buguruni.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Tabata, anaishi Kimara Korogwe, ndo makazi yake. Njia anayopita mara nyingi sana anapitia Tabata kupitia Maji Chumvi kutokea Korogwe, au akikosana anapita ile nani ile barabara kubwa ya Morogoro Road, ndio njia zake zilikuwa za kwenda nyumbani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.